Kama wanaweza kuchukua bilioni 5 wakampa Freeman akaua chama isiwepo na uchaguzi usiwepo.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amtaki mkubali msikubali, nasema namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Haya mambo niliyosikia yanayoendelea, watu kupewa hela wahongwe,
Hayo mambo yanatembea, wanapigiwa simu, tunapigiwa simu, lakini bado hawajatekeleza hilo swala, na sisi tuna mipango yetu. Hivi naongea na wewe, naenda kutafuta usafiri, tunatafuta namna ya kuondoka mapema kabla ya siku ambayo wameipanga wao.
Sasa sikiliza Mponeja.
Naam,
Cha kwanza ni kwamba huyu mama
ndio.
hawezi kushinda uchaguzi Lissu akiwa mgombea wala sisi tukiwa tunaongoza chama,
Naam,
kwa sababu cha kwanza ni Mzanzibari, hilo sio feva kwake.
ndio.
Cha pili ni mwanamke, sio feva kwake.
Ndio.
Cha tatu hana hoja, ameongoza watu wameona.
Sawa.
Kwa hiyo wanachotaka watumie huu uchaguzi wa Chadema kumaliza uchaguzi mkuu mapema,
Ndio.
kwamba Chadema ikifa sasa hivi tarehe 21 wao hawana uchaguzi.
Ndio.
Walikuwa wamepanga watumie labda bilioni 400 kwenye uchaguzi.
Ndio.
Kama wanaweza kuchukua bilioni 5 wakampa Freeman akaua chama isiwepo na uchaguzi usiwepo, wao watakuwa wamepata nafuu ya bilioni karibia mia ngapi huko.
Ndio.
Sijui kama unanielewa ninachokizungumza.
Nakuelewa vizuri. Karibia 390.
Kwa hiyo uchaguzi ni wa kufa na kupona kwa chama chetu.
Sawa.
Sasa hao watu wanakupigieni simu, hao watu wanaongea na nyie, wanakuja kwenye vikao. Kwa nini hamwarekodi tupate huo ushahidi? Kwa mfano pale mwenyekiti alipokuwa anazungumza kwamba mtachukuliwa maradhi, mtachukuliwa, hiyo ni kitu kizuri sana. Mara ngapi watu wetu wamesafiri kwa shida kwenye mikutano mikuu yote? Wewe umekuja mkutano mkuu mara ngapi?
Nimekuja mara moja.
Ulipewa hela kwamba safiri mapema, si utahudumiwa, si nini? Uliwahi kuambiwa hicho kitu?
Sijawahi kupewa. Na kuna wakati mpaka
What is so special, what is so special na uchaguzi?
mimi nadhani ni kampeni
Juzi mlikuwa kwenye serikali za mitaa, watu wanahangaika, hawana hata hela ya kujazia fomu, hela za kuchonga mihuri, watu wanajichangisha wenyewe. Hizo hela zote hizo wanazosema wanazo zilikuwa wapi?
hazikuwepo, na miongoni mwa watu walioumia hata mimi nilikuwepo, maana nilitumia karibu 400,000 kwa ajili ya
Sasa sikiliza Mponeja, wao watu wasitufanye kwamba sisi hatuna akili. Tafuta huo ushahidi, rekodini hao watu, mazungumzo yao.
Sawa.
Tunahitaji ushahidi alafu tutaufanyia kazi tafadhali.
Haina shida. Mimi nadhani kwa sasa tutaanza kuchukua hatua.
Rekodini hao watu, maneno yote wanayozungumza kwamba hela si nini, tutawapa nini, warekodini. Wala msisitiza, yani warekodini tu tupate ushahidi.
Sawa.
Mipango yao yote hiyo, tena muonge nao vizuri tu tupate ushahidi.
Sawa. Na haina shida kaka.
Haya, nimekuelewa. Wewe unaondoka lini?
Mimi naondoka tarehe 15.
Sasa watu wako vizuri lakini.
Nataka kutoka, tunaanza wakati nakuja Mwanza walikuwa 16 wanamuunga mkono Lissu, lakini mpaka sasa hivi tumefika 20.
Sawa.
Kwa hiyo tumebaki
Masanja anasemaje? Yeye yuko upande gani?
Masanja kwa makamu mwenyekiti yuko kwako, lakini kwa mwenyekiti yuko upande wa Mbowe. Kwa hiyo kwa sisi hapa kwa sababu ni wadogo tunashindwa kumshawishi sana. Kwanza tuna vitu tunaishi tunaweza kaa sio vizuri. Kwa hiyo angepatikana mtu wa kuendelea kumshawishi
Nitumie namba yake.
na kutumia sasa hivi.
Naomba niseme jambo moja ambalo yawezekana baadhi yetu tusilipende. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amtaki mkubali msikubali, nasema namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Nimekaa naye kwenye vikao vingi vya kutafuta maridhiano ya taifa hili. Yawezekana miongoni mwetu akanyanyuka yeyote kukebei, hata nipindisha msimamo wangu, kwa sababu unachokisimamia na kisimamia kwa niaba ya nafsi yangu binafsi na kwa niaba ya nafsi ya taifa langu. Mnyonge nini? Mnyonge mnyongeni haki zake. Mimi bila kificho nasimama mbele ya jamii ya Mwanza na mbele ya dunia kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo alikuwa mvumilivu kwenye vikao vingi mfululizo tulivyofanya naye, nikimshawishi atambue kwamba nchi inahitaji maridhiano. Huyu rais akakubali maridhiano. Ndugu zangu, watu wenzetu wa upande wa pili wa shilingi wako kwenye fursa, wanatamani maridhiano yasifanikiwe kwa sababu wao ndio ambao wanafaidi maridhiano. Yaani wanafaidi maisha nje ya maridhiano. Madam President alisimama kuiunga mkono hoja za Chadema dhidi ya chama chake, alafu unakutana na wanachama wa Chadema wanamuona Madam President alikosea. This is madness. Ili naliomba niliweke wazi, ninamsifu na mpongeza Mheshimiwa Samia Hassan kwa namna ambavyo alikubali hoja za Chadema na akasema, jamani, Mheshimiwa Mbowe, tutafute utaratibu na utamaduni wa kukubaliana. Huyu rais akakubali nilichompendekezea kwa niaba yenu wote watu wa Chadema. Alafu eti kuna watu wanataka nimtukane rais huyu. I will never do that. Kwa hiyo sina shida ya kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alipoona ulazima huo akaukubali, akaniambia, Mheshimiwa Mbowe, twende mbele, hili tulikubali. Na nalopenda kuambia wanachadema, wakati ninyi mliona kwamba kuna ugumu upande wenu, upande wa Chama cha Mapinduzi ulikuwa na ugumu kuliko upande wa Chadema, kwa sababu wenzetu wa upande wa pili wanajua maridhiano yoyote ya kisiasa yanakwenda kuidumaza, kuiua Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi kamanda wenu napoweza kuwa mshua, nikaweza kumsuka CCM na mama na serikali yake wakubali kwamba jamani, sikilizeni, acheni mambo ya noma. Yaani ninyi badala ya kunipongeza Mbowe mnakuja na mambo ya kiharamia, mnasema Mbowe kalamba asali. Nyie mko noma sana isa, yaani mko noma washikaji. Yaani mnaanza kusema kwamba eti Mbowe kalamba asali. Hivi ninyi mnajua Mbowe mnapoteza bilioni ngapi kwa kuwa mwanachadema? Mnakubali kutunza propaganda za kitoto kwamba eti Mbowe kalamba asali, hataki katiba mpya, hataki tume huru. So what? Naweza nikaelewa vile vile hisia za viongozi na wanachama wa Chadema kwa maumivu ambayo tumeyapatia kwa muda mrefu. Kwa hiyo akitoka wanachama wa Chadema wakahofu na maamuzi ya mwenyekiti, mimi binafsi nawaunga mkono, naelewa kwa sababu tumeumizwa sana na kwa kipindi kirefu tumeacha kubuild trust. Yaani ukimtafuta mwanachama wa Chadema ambaye eti anaiamini CCM ni 2% kati ya 100. Uongo jamani? Lakini mimi mwenyekiti wenu niliamua kwamba nawaamini kwa kiwango fulani, kwa asilimia kubwa niliyokuwa nazungumza nao. Na tulipoanza mazungumzo tulikubaliana katika misingi ya msingi ya namna ya kuyapeleka mazungumzo yetu, na miongoni mwa misingi hiyo ni usiri. Wanachama wa Chadema wakiwemo viongozi wangu wakuu ambao nawapa kabisa haki hiyo. Mwenyekiti Mbowe anafanya usiri, atuambii. Mwenyekiti Mbowe yuko Ikulu kila siku. Hii CCM sio mtu wa kuamini. Mheshimiwa Mbowe kalamba asali. Yaani kama kuna kitu kimeshaniumiza kwa historia yangu ya miaka 30 ya utumishi wa chama hiki, ni kuwepo kwa mtu yeyote anayeweza kufikiria kwamba mimi Freeman Aikaeli Mbowe eti naweza nikalamba asali ya aina yoyote ile nikausaliti umma wa Tanzania mamilioni ambao nimeteseka kwa miaka 30 kulinda. Nilivumilia kwa sababu nilisema nina mambo makubwa ya kuyatafuta kuliko kauli za kipropaganda. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda niseme kwenye mkutano huu wa Mwanza, nilisimama miaka 30 iliyopita kuitafuta haki na ustawi wa nchi yangu. Nitasimama hapo kwa gharama yoyote. Hakuna idadi ya fedha ama idadi ya mali itakayonifanya Freeman Aikaeli Mbowe ni wasaliti wa Tanzania. Nimesafiri kwenye safari hii kwa maumivu makubwa. Nimepoteza mabilioni ya fedha. Muda wangu wa maisha uliobaki ni mdogo kuliko muda niliopoteza katika harakati za kutetea haki za wananchi na ndugu zangu. Anapotokea mtu anamhukumu Mbowe eti amepokea asali. Asali ipi ambayo katika msingi wa maisha yangu sina? Nimezaliwa kwenye familia yenye uwezo, nimekuwa na kusimama kwenye familia ya uwezo, nimezuiwa, nimeshawishiwa kwa kila aina ya asali. Yawezekana ikawa asali ya nyuki, ikawa asali ya nyuki, ya nyigu, ikawa asali hata chochote. Nitasimama na haki katika taifa langu. Lakini si hukumu yeyote kwa namna ambavyo anaweza kunipasivu, anaweza kunitazama Mbowe. Haki hiyo nampa. Lakini ndugu zangu wa Mwanza, kwa miaka 30 Nimesimama na sio Chadema, nimesimama na masuala ya haki katika nchi yangu, nimesimama katika masuala ya demokrasia kwenye nchi yangu, nimesimama kwenye misimamo ya haki kwa kila mmoja, na sio tu haki kwa Chadema, haki na wa CCM wasio na chama, haki kwa kila.